Moja hapo statue moja. Sababu kuna mtu atanyongwa. Kuna mtu serikali itaua. Kuna mtu serikali itampata. So this is a statue.
Yes.
Hii ni ya Dedan Kimathi.
Mm.
Nipatie ingine. Ndio hiyo ya mzee Jomo Kenyatta. This is a statue.
Mzae.
Mimi sipendi vile tunataka kukosea Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto heshima. This is a statue.
Mm-hmm.
This is in South Africa. Why? That is Nelson
Nelson Mandela.
Mandela.
Rolihlahla Madiba Mandela.
Mandela.
That is Mzee Tom Mboya.
Tom Mboya.
That is a statue.
That's a start.
Mumenaona?
Mm-hmm.
Hizi ni statue. Lakini kuna mtu ambaye serikali inatafuta.
Mm.
Na huyo akipatikana apigwe ngoto.
Amefanya nini?
Wewe kuna mtu sasa ameenda kujituma, ametengeneza statue ya Mheshimiwa Daktari Rais Ruto.
Ai.
Hey. Hey, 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 hey.
Akaweka tu tamu.
Na akaweka tu.
Tu tamu.
Ambieni huyu mtu tutamtafuta. Huyu mtu tutamtafuta.
Lakini pia buda si mfupi hivyo.
Lakini
Ambieni huyu tutamtafuta. Ona mpaka vile alipia juu kanga ya mzae. Wacheni niwaambie. Ikifika mwaka 2025, 27 nitakuwa hapo.
Nitakuwa
Na nataka nimshukuru ule kijana ambaye alinitengeneza, kijana ambaye aliniumba. Nimetenga mawe milioni 5 ya kumsaidia.
Na by the way, ya, umesema nisitumie quick one. Baba needs a statue. Baba.
No, the Indian community has actually sent an official letter to the president and the governor of Nairobi County to get permission to put up a statue of Baba.
Mm. Okay. Mm. Mm. Yes.
Shida ni sijui tutaiweka wapi?
Ai, archives.
Eh?
Archives. Waweke
Tom Mboya yako hapo. DJ pana weka mchanganyiko ya watu.
DJ unaweka mchanganyiko.
weka pali chake chenyewe.
Because Tom Mboya yako hapa, si ndio?
Mm.
Dedan Kimathi yako hapa.
Kwa hapa.
Alafu hapa kwa court Jomo Kenyatta yako hapa, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu kuna huyu mzungu Macmillan anakuanga hapa katikati, hapa
Mm.
Nakuwa amezubaa hapo katikati eh.
nje stand, si ndio?
Ronald Ngala ako na huko ndani.
Eh.
Ronald Ngala, Ronald Ngala ako Mombasa.
Ako na huko.
Unakuwa na Ronald Ngala? Iko Mombasa.
Ah, ah. Hii ya hapa karibu na
Oh, siendangi huko. Mimi siendangi huko.
Ah, so no, oh, driving, you see.
Oh. Hey, you guy. Huko ni wapi?
Eh.
That's why I was wondering.
Hapa karibu na RNG Plus, ukienda hapo mbele kidogo. Hapo
Ziet.
Aki, this is a peasant.
Huko ni wapi?
Aki, huko ni wapi?
Buda anafaa yuko wapi?
Afya Center bado kwa?
Ilibadilisha rangi.
landmark ya Nairobi.
Ah.
Watu wa kutoka Bunyolo, watu wa kutoka Kakamega wanakuja pale wakiona tu Afya Center.
Oh, I wouldn't know. But hapo kwa Ronald Ngala, sitaki na wewe, sababu hata siwezi jua. Siwezi jua. I wouldn't know.
Salale.
Ya mzee iweke pale Haile Selassie.
Nilikuwa nikwambie hivi.
Ukiingia tu Nairobi, ukiingia Kenya, from the airport wapi unaiona tu iko pale. Lakini sasa hii naona ni kama hii ya mzee wange hiyo statue itengenezwe, alafu weke sound bar ndani.
Eh.
Unaget?
Sema haya.
Bro, umekunywa, naomba maziwa hapa tafadhali.
Weke tu sound bar after every 10 minutes. Unasikia, yeah.
Haya, na wasisahau ile Orengo na Kahat. Hiyo lazima ikue.
Hii ni idea yangu si yako.
Oh. Pole mkuu, pole mkuu.
Siwe uweke idea ya Ronald Ngala. Hii ni idea yangu ya Raila. After every 5 minutes unasikia sound bar.
Na moja ipelekwe Kisumu, eh?
Haya. Hapana, wacha iwekwe Nairobi.
Mm.
Baba ni wetu.
Sisi sote wenyewe.
Baba ni wetu.